بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na risala ya Alqawaidu Alarba, na leo tukiwa katika Alqaidatu Thalitha. القاعدة الثالثة أن النبي صلى الله عليه وسلم ظهر على أناس متفرقين في عباداتهم، منهم من يعبد الملائكة، ومنهم من يعبد الأنبياء والصالحين، ومنهم من يعبد الأحجار والأشجار، ومنهم من يعبد الشمس والقمر، وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفرق بينهم. Hii qaida Sheikh anaeleza ya kuwa anna nabiya sallallahu alayhi wasallam dhahara ala unas, wakati Mtume alayhi salatu wassalam alipopewa risala, watu walikuwa wanamwabudu, watu walikuwa wanaabudu miungu tofauti, na kila mmoja alikuwa na ibada yake, na kulikuwa na watu unas mutafarriqina fi ibadatihim, minhum man ya'budu almalaika, kuna wale ambao walikuwa wakiabudu malaika, wa minhum man ya'budu al-anbiya was-salihin, kuna wale ambao walikuwa wakiabudu maanbiya pamoja na watu wema, wa minhum man ya'budu al-ahjara wal-ashjar, kuna wale ambao wanaabudu mawe pamoja na miti, naam, al-ashjar wal-ahjar, wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal-qamar, kuna wale ambao wanaabudu jua na mwezi. Waqatalahum, hao wote ambao kila mmoja alikuwa na kuna ibada yake vile anafanya. Na Sheikh anasema waqatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na Mtume alayhi salatu wassalam akawa ni mwenye kuwapiga vita hao wote bila kubagua, huyu anaabudu al-anbiya, huyu anaabudu malaika, huyu anaabudu kadha, bila kutofautisha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuwe ni wenye kumwabudu yeye peke yake, wa'budullah wala tushriku bihi shay'an, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala tushriku bihi shay'an. Na hii ni nahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na shay'an ni nakira fi siyaqi nahi fata'um, inamaanisha ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aabudiwe peke yake, wala asiwe ni mwenye kushirikishwa na chochote, iwe ni anbiya la malak muqarrab wala nabiyyun mursal, iwe ni katika anbiya alayhi salatu wassalam, au iwe ni katika anbiya au ni katika malaika wote. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala haridhii kushirikishwa na yoyote, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akieleza ubaya wa shirk na qubhu shirk, akasema Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa aarbabu mutafarriquna khairun am illahu alwahidul qahhar ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha. Kwa hivyo hii Allah subhanahu wa ta'ala akionyesha ubaya wa shirk na akieleza ya kuwa je, ni sawa aarbabu mutafarriquna khairun am illahu alwahidul qahhar, je, hao miungu ambayo kwamba ni tofauti tofauti, ya kuwa kuna malaika, kuna anbiya, kuna masanamu, kuna makaburi, kuna kadha, je, hizi ndio bora kuabudiwa, wala Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni alwahidul qahhar, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mmoja mwenye nguvu. Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akiyakemea haya na akitoa pia ni akipiga mfano, Allah subhanahu wa ta'ala anapiga mfano wa yule mtu ambaye kwamba anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na yule ambaye kwamba anaabudu miungu tofauti. Akasema jalla wa ala, daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisun wa rajulan salaman lirajulin hal yastawiyani mathala alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akipiga mfano Ya kuwa daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka, yani faradhia kuwa kuna mtu mmoja ambaye ama ni slave mmoja, mtu mmoja na ana boss zaidi ya mmoja, ama ana miungu zaidi ya mmoja, na anataka kumridhisha kila moja. Yani huyu ni slave anataka kuridhisha yule boss wake, na huyu pia ni boss wake, ako na kadhaa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka mutashakisun, kuna watu kadhaa ambao wote hao ni boss wake na yeye ni mmoja. Huyu anamwamrisha kadha, huyu anamwamrisha kadha, na huyu anamwamrisha kadha. Hali ya huyu mtu itakuwa vipi? Na upige mfano na rajulan salaman lirajulin hal yastawiyani mathala, na mfano wa mtu ambaye kwamba ana bosi mmoja, yeye anajua bosi wake anataka kadha wa kadha, na anafanya yale ambaye anataka, na yeye ako mustarihi. Na hii ni mfano kama wale ambao kwamba wanaabudu miungu tofauti na yule ambaye anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ambao hawa walisema aja'ala al-alihata ilaha wahida inna hadha la shay'un ujab. Idhan hizi ni mifano ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amepiga kuonyesha ubaya wa shirk na uzuri wa mtu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha. Kwa hivyo hii ni hii kaida kwa ujumla yamaanisha ya kuwa hakuna tofauti yoyote hakuna tofauti ya yule mtu ambaye anaabudu masanamu na yule ambaye anaabudu kaburi na yule ambaye anaabudu anbiya na yule ambaye anaabudu chochote itakayokuwa. Kwa hivyo wote ni kuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wote wanaingia katika babu moja ambaye ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wameamrishwa wawe ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na wakakengeuka sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakaabudu asiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hakuna yoyote ambaye anatakikana kufikishwa katika hicho cheo cha uungu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio anayestahili ibada. Dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Idhan hii ndio murad ya hii qaida. Kisha Sheikh baada dhalika akaanza kutoa dalil ya kuonyesha, anasema wadalilu qawluhu ta'ala waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah. Anasema waqatiluhum, yani wapigeni vita wote bila kubagua. Waqatiluhum hatta la takuna fitnatun, hatta la takuna fitna ay shirk, hatta la takuna fitna ay shirk, yani ili iwe dini ni yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Na hii inaingia chini ya hata la takuna fitna ay shirk. Shirki isiwe ni yenye kupatikana. Sawa, shirki iwe imepatikana kupitia kwa kuabudu malaika au ni anbiya au ni salihin, yote itaitwa ni shirki. Kwa hivyo hii inamaanisha ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na umma, waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah, yani iwe dini ni yake jalla wa ala peke yake bila kushirikishwa na chochote. Kisha akasema baada dhalik, wa dalilu shamsi wal qamari qawluhu ta'ala wa min ayatihi al-laylu wan nahar wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar. Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha ya kuwa la tasjudu lish-shams, yani wa min ayatihi ay alamatihi, yani alama ya kuonyesha jalla wa ala Allah subhanahu wa ta'ala muumba yuko, ni kuonekana kuwa alama hizi ya al-lailu wan-nahar, yani vile zinapishana usiku na mchana, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan-nahar la ayatin li ulil albab. Yani kule kupishana usiku na mchana, hii ni sababu ya kuwa mtu anafaa kuzingatia, kwa sababu hizi haziwezi kuwa zinapishana tu hivi, hizi mambo tu yanaenda tu hivi.
Lakini kuna ambaye anaiendesha ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan akasema ya kuwa wa min ayatihi al-laylu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar, na pia jua pamoja na mwezi, hizi ni alama zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuone, yani hizi ni katika viumbe vikubwa ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviumba. Kwa hivyo inaonekana ya kuwa hizi vitu vyote haviwezi kuwa vimejileta, bali kuna muumba ambaye ameiumba na ndio anastahili ibada. Kisha akasema wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun. Akawakataza watu wasiwe ni wenye kuabudu ama kuzisujudia jua na mwezi, lakini wawe ni wenye kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawe ni wenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam amekataza watu wasiwe ni wenye kusali inda tulu'i shamsi wa inda ghurubiha. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema la tasjudu lishams wala lilqamar, Mtume alayhi salatu wassalam akatukataza na akasema, faqala an-nabiy alayhi salatu wassalam la yataharra ahadukum fayusalli inda tulu'i shamsi wa inda ghurubiha, akhrajahu al-Bukhari. Yani mtu asiwe ni mwenye kuswali anangojea labda wakati mpaka wakati inaisha, anakuja anaanza anaswali wakati ambaye jua inatua ama jua wakati inachomoza, kwa sababu wale ubadu ash-shams wanakuwa ni wenye kusujudia mwezi wakati jua wakati huo na wakati ambao pia inatua. Kwa hivyo saddan lidharia, kwa sababu ya kuzuia, yani Mtume alayhi salatu wassalam ametukataza chochote ambaye kwamba inaweza mpelekea mtu katika shirk. Abwabu shirk zote amezifunga. Kwa hivyo ili mtu anaweza kuwa huyu mtu anaswali anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pamoja na hivyo Mtume alayhi salatu wassalam amekataza wakati huo sala. Kwa nini? Tusije tukajifananisha na wale ambao kwamba wanaabudu mwezi, wanaabudu jua. Kwa hivyo wakati ambaye jua inatua ama jua inachomoza ni wakati ambaye sala imekatazwa. Labda iwe mtu huenda labda ikiwa mtu amepitiwa na sala, labda huenda mtu akawa amepitiwa na sala alafu akawa ameamka wakati kama huo, haina maana ya kuwa angojee mpaka jua iwe ni yenye kuinuka, kwa sababu hiyo itakuwa ni sala ya fardhi, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam ya kuwa mtu akipitikiwa na sala, labda ima amesahau au amelala, falyusalliha idha dhakaraha, yani anapokumbuka tu aswali immediately, asiwe ni mwenye kuchelewesha ile sala. Kwa hivyo ikiwa mtu amepitikiwa na sala, haina maana ya kuwa angoje mpaka hiyo wakati nahi iishe, lakini tunasema ya kuwa isiwe mtu anakaa anangojea mpaka ifike wakati huo, ima anaswali sala ya fardhi au anangojea mpaka ifike wakati kama huo ndio anaanza kuswali sala za sunna, kwa sababu hii imekatazwa na itakuwa ni kujifananisha na wale ambao kwamba wanaabudu jua, na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam amekataza. Idhan akasema la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun, na muwe ni wenye kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiyo muumba wa hivi vitu vyote. Kisha Sheikh akasema baada dhalik wa dalilu almalaika qawluhu ta'ala wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan-nabiyina arbaba, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza watu wasiwe ni wenye kuabudu pia malaika. Wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan-nabiyina arbaba, yani kuwafanya malaika na al-anbiya alayhi salatu wassalam ndiyo miungu, kwa sababu hii ni katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia katika dalil hii imekusanya wanabiyin, lakini pamoja na hivyo Sheikh ametaja aya nyingine akasema wa dalilul anbiya'i qawluhu ta'ala Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Kwa hivyo huyu ni Isa alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala akimuuliza wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, ataulizwa Isa ibn Maryam aseme aulizwe a anta qulta linnas, je wewe uliwaambia watu ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, muwe umeamrisha watu wawe ni wenye kukuabudu wewe pamoja na mamako Maryam alayhi salam. Akasema Isa alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza wa huwa a'lam, akasema qala subhanak, akamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kumweka mbali na upungufu, kwa sababu shirk ni kumpatia, yani kumwekea upungufu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amesifika na sifa za ukamilifu. Yani huyu mja ameona ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hatoshelezi peke yake mpaka aongeze vitu vingine. Kwa hivyo hii ni upungufu, yani mtu kudai ya kuwa ni kama anaona ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake hawezi mtosheleza. Ndio akasema Isa alayhi salatu wassalam, qala subhanak ma yakunu li an aqul ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Isa alayhi salatu wassalam tabarra'a min dhalik, amejiweka mbali na kuamrisha watu mambo ya shirk, bali yeye alikuwa anaamrisha watu tauhid na akiwaamrisha wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unajua zaidi na unajua yale ambayo kwamba nimefanya na yale ambayo nimeamrisha. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, basi ikiwa kweli mimi nimesema wewe unajua. Lianna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Kwa hivyo Isa alayhi salatu wassalam amejiweka mbali na akasema katika baada dhalika Sheikh, wa dalilu salihin qawluhu ta'ala ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabahu. Anasema ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila, wale ambao kwamba munawaabudu na munatafuta kwao, yani wawe ni wenye kuwafikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hawa kama ni katika anbiya au ni katika malaika au ni katika salihin, hawa ni watu ambao kwamba ama ni viumbe ambavyo kwamba kila mmoja yuko akona shughuli, anajikurubisha kwa Allah. Yabtaghuna ila rabbihimul wasila, hao wenyewe wanatafuta kukuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Yabtaghuna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba. Ikiwa wale ambao munawaabudu wenyewe wako bizi na kuwa na ibada na Allah subhanahu wa ta'ala, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili waweze kupata ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, waweze kupata maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wawe ni wenye kupata rahma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wanaogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, watu kama hawa au viumbe kama hawa, je, wanastahiki kuabudiwa? Wenyewe wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wanatarajia rahma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa je, wanastahiki kuabudiwa? Kwa sababu wao wenyewe wako bizi na ibada ili wapate ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan hii ni kuonyesha ya kuwa wale ambao kwamba wanaabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala wakitarajia ya kuwa kuna watu kama hawa watakuwa ni wenye kuwasaidia, wale wenyewe hawana habari na wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wenyewe yatasabaquna ila alkhairat wayarjuna rahmatallah wayakhafuna adhaba. Kwa hivyo hawa ni watu ama ni viumbe wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wenyewe wanafanya bidii kukuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wapate rahma ya Allah Na wawe mbali na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan hakuna wakati ambao kutakuwa na watu ambao kwamba malaika wala anbiya wala as-salihin itakuwa watakubali kuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, bali ikifika siku ya kiyama watakuwa ni wenye kujiweka mbali na watu kama hawa. Kisha Sheikh akasema baada dhalik, wa dalilu al-ashjari wal ahjar qawluhu ta'ala afara'aytum al-lata wal-uzza wa manata ath-thalithata al-ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha. Dalilu al-ashjar wal ahjar, dalili ya kuonyesha kuwa kuna watu ambao walikuwa wanaabudu mawe na kuna watu ambao walikuwa wanaabudu miti, ni kupitia katika hii aya alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, afara'aytumul lat. Na Lat ni katika masanamu ambaye yalikuwa akiabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, na inasemekana kuwa ilikuwa sehemu za karibu na Taif. Na anasema Sheikh hapa katika sharh ya kuwa alaiha baitun mabni wa alaihi sitar yudahi alkaaba wa hawlahu sahatun wa indahu sadana kanu ya'budunaha min duni llah. Na hii Lat ilikuwa inaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wameiwekea kama vile Kaaba inawekewa nguo na inawekewa sitar, na kuna watu ambao kwamba sadana wanaichunga, hao ndio wenye hiyo area. Na ilikuwa hii ni kabila ilikuwa ni kabila la Thaqif, walikuwa wakiabudu Lat. Na kisha Allah subhanahu wa ta'ala, yani hii Lat imetafsiriwa na tafsiri mbili ya kuwa moja ni hii ambayo imetangulia, na moja ya pili ni kuwa na Sheikh anasema kuna qiraa bitakhfif na qiraa bitashdid. Kisha akasema allat katika jina kwa tafsiri nyingine min latta yalutu wa huwa rajulun salih kana yaluttu sawiq wa yut'imuhu lilhujjaj falamma mata banaw ala qabrihi baytan wa arkhau alayhi sitar fasaru ya'budunahu min duni llahi azza wa jal wa hadha allat. Kwa hivyo huyu ilikuwa katika hiyo ima iwe ni hiyo sanamu ambaye imechongwa labda kutoka na mawe na kitu kama hiyo ambaye imetangulia, au iwe ni rajulun salih alikuwa akitengeneza chakula na akiwapatia wale mahujaji. Naam, alikuwa akitengeneza, kisha alipofariki wao wakajenga kwenye kaburi lake, wakawa ni wenye kujenga sehemu kama nyumba vile, kisha wakaiweka wakawa wanaiwekea mapazia kama vile inavyowekewa Kaaba, wasaru yaabudunahu min dunillah. Kwa hivyo huyu ndio Lat. Na kisha akasema wal-Uzza. Wal-Uzza Sheikh anasema ni shajarat, yani min as-salam fi wadi Nakhl baina Makka wa Taif. Pia hii al-Uzza ilikuwa ni shajarat, asli yake ni kama miti, haulaha binaun wa satair. Na kisha hao watu walikuwa kwenye hii al-Uzza, wa indaha sadana wa fiha shayatin, na kulikuwa na shayatin ambao wao wakizungumza huenda wakazungumza na wao, yani wakizungumza labda seme kadha wa kadha, wakasikia mpaka sauti, wakajua kuwa wanajibiwa na sanamu zao, lakini mashayatin ndio wanawachezea. Wayadhunnu aljuhal, Sheikh anasema wayadhunnu aljuhal anna hadha alladhi yukallimuhum huwa nafsu hadhihi shajarat, wanadhania kuwa hizi miti ambazo wao wanaziabudu ndio zinawazungumzisha, lakini ni shayatin walikuwa wakiwachezea. Au hadha albayt alladhi banawhu, au wanadhani ni hii nyumba ambayo wamejenga ndio itakuwa inawazungumzisha. Maa anna alladhi tukallimuhum hiya shayatin tudilluhum an sabilillah, Sheikh anasema yule ambaye anawazungumzisha ama wale ambao wanawazungumzisha ni mashayatin, lakini wao wanadhania kuwa wanazungumza na hizi miti ambazo wao wanaziabudu, wanadhani kuwa hizi zinaitikia dua zao. Kisha Sheikh akasema baada dhalik, wa hadha sanamu liquraish wa ahli Makka wa man hawlahum. Na hii Lat, Uzza ilikuwa ni watu ambao ilikuwa ni kabila la Quraish walikuwa wakiabudu, pamoja na watu ambao kwamba watu wa Makka na wale ambao wanaishi karibu na Makka. Kisha akasema wa Manat, na Manat fi makanin yaqa'u qariban min jabali Qudayd baina Makka wal Madina, wa kanat li Khuzaa wal Aus wal Khazraj. Kwa hivyo hii ilikuwa ni kabila la Khuzaa, na ilikuwa pia ilikuwa kati baina, kama uko karibu kufika Makka, lakini yani kutoka Madina, iko baina ya Makka na Madina. Kwa hiyo ndio ilikuwa sehemu ambayo kwamba kulikuwa na hii, na ilikuwa kwa sababu ilikuwa wakitoka watu wa Aus na Khazraj ambao walikuwa wanatoka upande wa Madina, hawa ndio walikuwa wakiabudu hii sanamu ya Manat. Wakanu yuhrimuna indaha bilhaji, na walikuwa wakikuja haji hapo ndio ilikuwa miqati yao. Unajua miqati ya ahlu Makka, ahli al-Madina ni Dhul Hulaifa ambaye inaitwa Abiyar Ali. Kwa hivyo lakini hao walikuwa wakifanya wanahirimia, yani waweka nia ya haj wakifika katika hii sehemu ya Manat. Sheikh anasema ya kuwa baada dhalika fahadhihi al-asnamu thalath hiya akbaru asnami al-arab. Anasema hizi ndio ilikuwa masanamu kubwa katika zile Waarabu walikuwa wakiabudu. Qala ta'ala idhan afara'aytum llata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra, yani anawauliza hal aghnat ankum shay'an, hal tanfa'ukum, hal tadhurrukum, je, inawanufaisha chochote ama kuwadhuru ama kuwanufaisha? Yani hakuna chochote ambaye kwamba inaweza wasaidia wala inaweza wanufaisha wala kuwadhuru. Kwa hivyo hii ndio hali ambaye kwamba ilikuwa katika wakati kabla ya Mtume alayhi salatu wassalam kutumilizwa na baada ya kutumilizwa mpaka watu wakuje wajue tauhid. Sheikh katika mwisho wa sharh akasema fahadha dalilun ala anna hunaka man ya'budu al-ashjara wal ahjar, bal inna hadhihi al-asnam al-thalath kanat hiya akbaru asnamihim wa ma'a hadha mahaha Allahu min al-wujud. Yani Allah subhanahu wa ta'ala baada ya watu kujua tauhid, basi yote yalikuja, Mtume alayhi salatu wassalam aliweza kuyaondoa yote. Kwa hivyo hii ndio qaida hii ya leo, na imebaki nafikiri hadithi moja inshallah katika hadithi tutachukua katika darsa ijayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa jazakumullahu khairan.